Okay, mi naitwa Brian Kivondo, and the other name ya production, stage name naitwa Vosh. I'm the CEO of Nexus Records, Machakos. And here at Nexus Records, we do audio, all audios, nafanya podcasts, nafanya music, nafanya even soundtracks for anybody who needs to be kwa movie still. Nafanya still kwa vloggers, nafanya audio tracks. And we still manage artists here in Machakos, and still we do some videos here and there. Nexus Records imetokea from Vosh Entertainment. Vosh Entertainment was all about the events here and there. Tulikuwa nafanya events hapa na hapa. Then still I was doing production at that time, eh? But I was in another company. Then after that, then I come back and I started my own. That is Nexus Records. And we've been now working around a year now. Tumekuwa tukirun for a year now. And it's been great. Imekuwa tu poa. Manze nilianza muziki nikiwa mless sana. Around 10 years. 10 years, what I used to do, yeah, like my father is a pastor. And so most of the time, mi nimegrow in the church, eh? So kugrow in the church, unajua uko exposed to the music every now and then. So nika create that passion ya muziki. Even my father anaimba still. Was training in choir here and there. So I started, nilianza kwanza na instruments. Nika learn keyboard, then guitar, then nika specialize sana na guitar ya bass. So I used to play guitar nikiwa 10 years old. There's a time nilikuwa nakalishwa kwa kiti nicheze guitar cause ilikuwa zito kiasi singebeba. So since that time nika grow like nikiwa na hiyo passion ya muziki, nikakaa high school still, nika do music. Then unajua music ya high school kuna venye tu yani haikuwa so serious, una get. So after sasa high school then I joined, nikafanya accounting kiasi, CPS. Then after nimemaliza CPA 5, that's when nikakuwa na hiyo hard sana cause most of the time hata nikifanya CPA nilikuwa naenda some classes of music. So I decided to join Homeboys for some audio. So Homeboys I did, that is MTA that time. Nilifanya story ya audio production, then nikafanya tena sound reinforcement. So after that then is when I joined a company here in Machakos. It's a radio station here, inaitwa Mbaitu FM. Then after that is then I came to start Nexus Records. Before coming to Nexus Records, still I started my own company, ilikuwa inaitwa Vosh Entertainment, which I said that tulikuwa tunafanya mostly events here and there, and still tulikuwa tunafanya audio production, but tulikuwa tunaifanyia, tulikuwa tunafanya like mobile. So msee like wanaweza nipigia simu aniambia niko place kama Kitui, niko place kama Tao, nataka nifanyie audio, like a music, anything audio. So ningeenda tu na mali zangu, my laptop here and there and some monitors high, na alafu headphones and microphone. Then tunaweza tunatengeneza place kama ni ofe, tunaweka some acoustic panels hapo, then tunamfanyia audio. Okay, Vosh Entertainment was basically ilikuwa events here and there, but still tulikuwa tunafanya audio production, but hatukuwa na place wase wanaweza tupata. So Vosh Entertainment was all online, ilikuwa kitu ya online. So the time tulikama nikapata, nikaona it's better nikiwa na place, at least naweza sema hapa ni place office zangu ziko. That's when we decided to, nikaona it's good ni rebrand to Nexus Records, because Vosh Entertainment ilikuwanga limited somehow, eh? Ilikuwanga inafika to a point unapata there's some things hatukuwa tunafanya like zenye tunafanya, like artist management hatukuwa tunafanya kwa Vosh Entertainment, and still hatukuwa na studio, like studio tunaweza sema this is our studio. So mostly tulikuwa mobile. So then when we decided, nika decide like we need to come to have our own, tukuwe na place yenye tunaweza sema ni place yetu. That's when we rebranded to Nexus Records, eh? And because nasa tuka include some management of artists, tuka include videos and things like that, yeah. At first tulitafuta place, yeah, a place here, tukatafuta location mostly, ilikuwa mostly iko based Machakos, eh? Machakos town. So sikuenda away from Machakos town. So I was nilitafuta place in Machakos town, here at Machakos town center.
Then after nimepata place, then that's the time sasa tuliamua like exactly na tukabuy some equipment za hapa na hapa za at least tupate tuna set up ya studio. So tuka set up the studio and things like that, but we still tulikuwa na plan. So everything tulikuwa tumeplan, like first ilikuwa location, place tutaweka the studio, then secondly come the equipments, then third we came up with a way to market ourselves here. So that's when we decided to introduce some musicians around, tukafanya some music for free for the people to know that we are around. Then a lot of social media advertisements here and there. Kwa location, challenge nilipata is kupata a place, because mostly unajua studio si watu wote wanaweza ikubali, especially place yenye kuko karibu na some offices. There's some guys wana think like ukiwa na studio utakuwa una make noise to them, and mostly hawajui kama kuna acoustic treatment yenye inafanyikanga kwa studio. So most of them ulikuwa unaenda ukiambia somebody unataka kuweka studio, anakwambia hapo hawezi weka studio because hapo ana allow offices and the offices wana need kukuwa na silent, hakuna kelele mingi. So those are the challenges tulipata tukitafuta location. Challenge yenye tulipata still tukiwa tukitafuta instruments. Now instruments is all about the amount venye zimehike saizi in the market. So by the time tulikuwa na plan, after tume set up the plan, tuliteka duration kiasi ndio tuende kwa market kubuy hizo vitu. So kufika kwa market, ile plan tulikuwa nayo na ile budget tulikuwa nayo ikachange manze, because of ile do sasa ime hike, hakuwa na hiyo budget na bado hiyo do kutafuta ilikuwa tricky pia. So mostly tukashika zenye tunaweza afford by that time, then eventually tukaenda tuki upgrade pole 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 pole. Kuna MIDI controller. MIDI controller natumia kutengeneza beats. So hii inawork kama piano, just normal piano. So natengeneza beats nazo, like programming and everything nafanya from this. And then I have my monitors. Monitors zinanisaidia sana kusikia exactly chenye nafanya, and still inanisaidia sana sana kufanya mastering. So nikifanya mastering and editing, I need those monitors. And then I have my computer where I do all the editing, kila kitu yote inafanyika hapo kwa comp. Instrumental zote ziko hapo ndani. And I have softwares za mastering, softwares za kutengeneza instrumentals, softwares poa za some effects here and there, reverbs and delays, compressions, hizo zote niko nazo. So those are the things natumia, yeah, as for now. Naweza fika even at 7, 7, 7:30 to 8 here. Then ikifika in the first thing ni kukam ku set up the setup venye tuliacha last night, maybe tulikuwa na some guys here. So na change the setups and then I open up a project. So the client kuna time mi humpatia, mi hukuanga nimempatia like kama tunafaa kufika like 8, mi nafika like an hour before afike. I prepare myself, I just listen to more music here and there, and I touch some projects here and there. So akiingia studio, first thing I do is I just nasimamsikiza, nasikia kona nini. Kama ni client nimekuwa nikimfanyia job, that is, cause kuna clients wako na different sounds. Kuna clients wengine unajua sound yao. So then tunaanza kutengeneza ka beat. Then namwambia kwanza anipatie nisikie kazi na mari, alafu namcheki, na try kuangalia kama na feel ama I feel. So mostly na try kumsikiza chenye nataka, tuna translate here, nampatia some advices here and there. At least tunaweza fanya ikuwe poa depending with the modern style now and the ile mdundo yeye anataka. Yeah. After we do the recording of the audio, then nakuja back sasa, nakuja nafanya, natengeneza the beat sasa. Hiyo inaingia story ya editing, that is tuseme tu mixing, tunaitanga mixing. So nakam nafanya na edit the beat, nasikiza the vocals, I put some effects here and there, then I do some compression here and there in the vocals and the beat mpaka inakuwa imeiva. Tunaweka sasa introduction and things like that. Then after that, then we come to mastering. Mastering is the final stage ya kufanya mziki. Yeah, then after mastering, then I start listening to the music. Though in mastering you need, mastering is all about hearing. Ni kusikia tu, unasikia exactly kitu inakaaje. So most of the time you need unakuwa na kitu ya ku refer like another music yenye umefanya mastering fiti, imekuwa accepted there outside. So unaisikiza, unatoka hapo unaenda kwa gari unasikia the hiyo master umefanya. Most of the time unaweza fanya master uone kama imeiva, but You need to listen it again and again. So most of the time mimi naweza toka nje na nirudi tena. Ni kama nisikie, sio naweza sikia kitu kingine sikuwa nimesikia. So ina take a process, mastering ina take a process, unaisikia, unaisikia, naenda keja pia naisikiza kwa system ya keja. Then after that is then naita msanii anakuja project yake ya mwisho. Projects nimefanya projects mob na zote zimekuwa tu poa and ziko tu sawa, ziko tu sawa kabisa. But kuna hii project moja ya jamaa anaitwa Subiri J. Huyu jamaa tulipatana some years back, eh. There's a time walikuwa wamekaa kufanya muziki ya campaign. So there was, walikuwa wase wawili. So huyu jamaa akakama akapiga vocal, nikasikia msee ako na content fiti. So after I think ilikuwa 2020, ilikuwa 2017 huko. So 2017 nikaanza kumtafuta huyu jamaa. So nikamtafuta, namba yenye nilikuwa nayo nikaa ilipeanwa mtu mwingine, sikuwa nampata huyu jamaa. So there's a day when nilipost my things on Facebook, that's when jamaa mwenye alikuwa na manager ali reach to me. Hiyo time ya corona, corona ilikuwa imefungia wasee. So then immediately huyu jamaa venye aliniambia kuna wasanii fulani hapo ana try kuwasukuma na waingize studio wanafanya muziki that is. Nikamwambia at least anaweza link with the hawa wasanii, hawa musicians. So akani link up na huyu jamaa mmoja. So huyu jamaa immediately akaniita, nikasikia kwa phone ameniita Vosh kwa sababu alikuwa ashacheki. Nikashika huyu jamaa mgani? Akanikumbusha ile time tulikuwa tunafanya hiyo ngoma ya campaign. So then nikajua huyu msee, so nikapanga na yeye akakam session huku Macha. Then when alikam session Macha, the guy was good from scratch, mimi nilikuwa najua ako tu sawa. So we did a song, song inaitwa Ngai, Ngai, Ngai ni Kikamba song, inaongelea about Mungu. And hii ngoma ilikuwa so touching for me because ilikuwa naongea hiyo time, unajua venye hardship ilikuwa mob time ya corona. So ngoma inasema, inaimbwa hongai hongai kala nakwa hongai hongai ndukadhivasa, inamaanisha like Mungu usiende mbali na mimi, kaa karibu na mimi. So that time manze, zile hardship ilikuwa nazo, ngoma ilisikia tu imenitouch vibaya sana. So hiyo ngoma ilikuwa yani ina connect na mimi hiyo time, zile tulikuwa tunapitia that time. So we did that song and song ikatokea ikakuwa big and nashukuru tu Mungu yani.
Ongai, hey, ninguthi na wandia ni nyoka. Oh, ndito na ndena kuu. Ongai, ikala na kwa ningukwenda.
There's a song I did, inaitwa Asante Yesu. That song mi mwenyewe ndo niliimba sometime, nilikuwa naimba but nilikuwa nafanya trial. So most of the time when I'm doing that song, nikiboeka most of the time, like mimi huchukua acoustic guitar, mimi hucheza acoustic guitar song na you can play that song and sing. So natoa tu ma stress zangu na nakuwa relieved, yeah. Asante Yesu, asante Baba kwa kunikomboa kutoka kwa movu, adui mbaya uliniokoa. Nakupa sifa Baba, nalitukuza jina lako milele na milele, amina. Ah, asante Yesu, asante Baba kwa kunikomboa kutoka kwa movu, adui mbaya uliniokoa. Nakupa sifa Baba, nalitukuza jina lako milele na milele, amina. Ah, ah. So challenges zenye nimeface first ni time ya COVID. Time ya COVID imekuwa hard sana for wasanii cause wasanii unajua kuna shows wanapiga, hakuna, yani hakuna income kabisa. Most of the musicians wamekuwa tu wakiwa kwa nyumba, kuna kitu ya maana wanafanya. So kama mtu anataka kufanya project anakuja na anatry kuexplainia venye ni kubuy, and still wewe pia uko na bills zako unafaa kulipa, but huyu jamaa unamcheki unaona yenyewe hata yeye pia amefinywa zaidi. So most of the time unapata like saizi kufanya mziki ile rate card tulikuwa nayo itabidi tu tumecheza nayo chini. So tunakaa mnasikizana na msanii, nakwambia naweza pata this amount, Unamfanyia tu mziki. Even others wanakuja, unawafanyia tu mziki, unawapatia. Waende wajisaidie. Mtu anakupromise like atakupatia do, atakusukumia. Na unajua maybe hata hatakusukumia. But unafanya tu kulenga cause unajua sasa hii condition ilikuwa kwa kila msee. So tunafanya tu kuelewana, najua msanii maybe hana do. So hiyo ni challenge moja imekuwa tu tricky sana kwa production kwanza, especially this time ya COVID. Another challenge tumepata sahii is ni life yenye imepanda sahii. So unapata still kwa zile rentals, hii place tumerent, unapata rent nataka kuhike and still the income iko chini. So ile advice naweza patia anybody mwenye ana try kuanza biashara is sahii, naweza mwambia is lazima tu utie bidii, like lazima uvumilie cause in business you give it time. You need to give it time, yani grow. Like most of the time you need to invest your time there, you need to invest your money and don't expect it to come back immediately. Business ina take time to grow, so unaipatia tu time duration fulani and you'll get your returns back. So for now it's all about kupatia tu biz time because pia vitu hazija catch up poa, but with time the more unaendelea kutia bidii kwa job yako, huwezi kosa ku reap back, yeah. Sisi tunapatikana kwa social media zote, unaweza tupata like Nexus Records, na kukuwakumbusha tunafanya muziki, tunafanya choirs, tunafanya single artist, tunafanya soundtracks za movies, yeah, hizo zote. So there's somebody stand by there to reach to you. Ukireach to our social media ama the number yenye unaiona hapa kwa screen, atakuongelesha immediately and then you can join us. Karibuni sana Nexus Records.